Zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Niko katika mwingine moja hapa Goma na Roho Mtakatifu ananifunulia jambo fulani. Ukiwa mpendwa ambaye unaanza kukata tamaa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya kazi, ya watoto, ya mume, ya mke, ya jamaa, nilipenda kukutia moyo. Hii kiwanja inani inspire, inanifunulia mambo mengi. Unapofika hapo najiuliza, je, kuko kitu ambacho kinaweza kikatoka hapa, kitu kizuri? Ona majiwe fasi yote, budongo, maanake hakuna hata tumaini aseme hapa kunaweza kuwa kitu kimoja kizuri. Lakini ninatafuta kukutia moyo, ujapopita katika vita na matatizo na majaribu, mtegemee Mungu. Siku moja hiyo kitu itabadilika. Ninajua siku moja hapa tutaona nyumba inakuwa kama vile ile na nzuri tena zaidi kuliko ile. Yaani mumagumu yenye unapitia, muvita, mushida yenye unapitia, usikate tamaa, umwangalie tu Yesu Kristo, siku moja utafurahi. Na ndio maana ninatia watu moyo, ninaangalia hapa huko wanajenga, wanaanza kuchimbula hapa mafosse septique, biko wanajiuliza eske siku moja, je, siku moja kutatoka kitu kizuri hapa? Lakini siku moja hata maisha yako utainuliwa, watoto wako watabarikiwa, watasoma, mume wako atakuwa bien na wewe afya yako itakuwa bien. Usikate tumaini kabla ungali na pumzi, umtegemee Mungu. Mungu awabariki sana tena sana, asante sana.